Ndani ya kusikia na ndani ya kuona ndipo imani inapojengwa kwenye moyo wa mtu. Tunaposikia habari za Yesu Kristo, kile alichokifanya miaka 2000 iliyopita, na tunapojua kwamba sisi tumekuwa ni wanufaikaji wa kile alichokifanya na nini agano la damu yake iliyofanya, nini uhai wake ulifanya, tunaposikia na kujua na kuona, inakuwa ni rahisi mioyo yetu kumgeukia Mungu. Mungu anamwambia Isaya, usiruhusu neno langu lifunuliwe kwa watu wako. Watasikia lakini hawatafahamu, wataangalia lakini hawataona. Ni kwa sababu gani? Ni ili wasigeuke mioyo yao wakawa na imani na Mungu ili wapate kuponywa. Kumbuka taifa la Israeli, sehemu kubwa lilikuwa limekaza shingo yake na limekuwa na moyo migumu katika kuamini yale matendo makuu ya Mungu aliyowafanyia tokea wanaokolewa katika nchi ya utumwa kule Misri. Yesu Kristo akiwa anahubiri na kufundisha mbele ya makusanyiko akiwa katika pwani ya bahari kwenye Mathayo sura ya 13 mstari wa 12 hadi 15, tunamwona Yesu Kristo anasema na wale watu kwa mifano, anatumia parables, mifano, ili wakisikia wasielewe na wakitazama wasione, na lile neno la nabii Isaya linatimia kwao. Isaya sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Yesu akarudia, akakoti, akarejea kile ambacho Isaya alichokizungumza akivuviwa na Roho Mtakatifu, Isaya 6 mstari wa 9 na wa 10, kwamba watu watasikia lakini hawatafahamu, wataona lakini hawata, ili mioyo yao isiweze kumrudia Mungu akaja akawaponya. Kwa hiyo muda mwingi Yesu alitumia parable, alitumia mifano. Mungu anapojifunua ndani ya moyo wa mwamini na mtu akaamini kile ambacho kilichofunuliwa ndani yake, ndiyo nguvu ya uponyaji ilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 12 mstari wa 37 hadi ule wa 40, tunaona ijapokuwa Yesu Kristo alifanya miujiza, ishara nyingi na maajabu, lakini wengi hawakumwamini. Ili ule unabii kwamba watasikia lakini hawatafahamu, wataangalia lakini hawataona, ili iweze kutimia. Yesu alifanya miujiza mingi, ila wengi hawakuamini, mioyo yao ilikuwa ni migumu. Ni kwa sababu wangeamini, mioyo yao ingemwona Mungu, ingefahamu Kristo Yesu, Mungu aliyevaa mwili, amekuja kufanya nini, na wangepokea uponyaji. Wale ambao waliomwamini na wakamfuata na wakamkiri ndio waliona nguvu ya uponyaji ikifanya kazi kwenye maisha yao. Wakati fulani Mtume Petro, Paulo, mitume na Mtume Paulo kwenye Matendo ya Mitume sura 28 mstari wa 23 hadi wa 27 inaeleza namna Mtume Paulo alivyokuwa anarejea kile ambacho Yesu Kristo pia alikikoti kwenye Isaya sura ya 6 mstari wa 9 na 10. Watu walihubiriwa neno la Mungu lakini mioyo yao ikawa ni migumu. Paulo akarejea akasema hivi, mbona yale maandiko yaliyotabiriwa na nabii Isaya yanatimia kwenu? Tumewahubiria habari za Yesu Kristo, mioyo yenu imekuwa ni migumu. Baada ya Paulo mtume kuwahubiria watu, Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura 28 kuanzia mstari wa 23 pale, watu wengi walimfuata mpaka pale alipokuwa anaishi. Ile semina au ule uinjilisti ulikuwa unaendelea katika ile eneo, mara baada ya kuisha, watu wengi walimfuata Mtume Paulo nyumbani anapoishi. Biblia inasema Mtume Paulo aliwahubiria kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini wote waliohubiria wako ambao walioamini, kuna makundi mawili, na wako ambao hawakumwamini, ijapokuwa aliwahubiria na kuwafundisha kwa muda mrefu. Anasema Kwa wale ambao hawajaamini kile ambacho tunachowahubiria kinachohusiana na Yesu Kristo, kazi ya msalaba, wanatimiza lile andiko ambayo Isaya alitabiri kwenye Isaya sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Nini tunafunuliwa na nini tunaelekezwa hapa? Biblia inasisitiza kuwa uponyaji wa mwili na uponyaji wa roho ni lazima mtu amgeukie Mungu, yaani ni lazima mtu amwamini Mungu. Mtu anaweza kauliza, kwa nini Mungu sasa haoni watu wanavyoteseka? Mbona hawezi kuwaponya? Rehema na neema ya Mungu ni sawasawa na sabuni, ni sawasawa na dawa, ni sawasawa na kitu ambacho lazima mtu akitake na akishakipata akitumie, ndipo ataanza kuona kinafanya kazi. Tunapokuwa wachafu wa mwili wa kawaida huu, tusipochukua sabuni na maji safi tukaoga, hatuwezi kuwa wasafi. Hata kama sabuni zimenunuliwa rundo, zimewekwa hapo ndani, ni lazima kuwe na action, kuwe na hatua ya kuchukua sabuni, kuchukua maji na kuoga, si ndio jamani wapendwa? Mtu anapokuwa na njaa, ili asipate utapiamlo, asipate upungufu wa kinga mwilini kwa sababu ya kutokula vitamini fulani, lazima mtu achukue action, achukue maji, achukue chakula, achukue matunda ale, ili virutubisho viweze kufanyaje, viingie ndani ya mwili. Kwa hiyo ni kweli tuna idadi kubwa ya watu ambao wengine wapo kwenye mwili wa Kristo, wapo makanisani, wengine wako huko hawamwamini Mungu, hawaamini habari za kazi ya msalaba Yesu Kristo aliyofanya. Lazima kila mmoja achukue action ya kuamini, na kuamini tu hakutoshi. Kuamini na kukiri kile unachokiamini ndiyo nguvu ya uponyaji inafanyaje? Inatengenezwa kwenye maisha yako. Simaanishi tu swala la uponyaji wa nafsi wala wa mwili. Chochote kile ambacho tunataka Mungu atutendee kwenye maisha yetu, lazima tuamini katika Mungu, imani yetu iwe katika Mungu kwenye kile tunataka Mungu atutendee. Na tukishaamini, lazima tuwe na hatua nyingine ya ziada ya kukiri kile tunachokiamini, ndio tunaona nguvu ya Mungu inafanya kazi kwenye maisha yetu. Biblia inasema kwenye Marko sura ya 6 mstari wa 5 na wa 6, inasema Yesu Kristo alipokuwa Nazareth, kule ambapo alipokulia, watu walimjua. Tunaona Nathanieli anasema, je, miujiza inaweza ikatokea Nazareti? Kwa sababu alijua kwamba huyu amelelewa katika maisha fulani, alikuwa anachonga stuli, alikuwa ni carpenter. Walijua makuzi yake. Kwa hiyo alipokuwa Nazareth, kuna Marko sura ya 6 mstari wa 5 na 6, hakuweza kufanya, Biblia inasema hakuweza kufanya mambo mengi makubwa, hakuweza kufanya miujiza na ishara nyingi, ni kwa sababu ya kutokuamini kwa watu. Watu walimzoelea, walimchukulia ni mtu wa kawaida. Ni sawasawa na wewe na mimi, watu wetu wa karibu, au ni ndugu au jamaa au marafiki ambao wametuzoea. Inakuwa ni ngumu sana watu kupokea kitu cha Mungu kutoka ndani yetu kwa sababu ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu mtu anasema, yule si mama, au yule si dada tu, au yule si kaka yetu au mdogo wetu, au yule si rafiki yetu. Hali ya mazoea imekuwa ni sehemu ya kufunga ile flow ya nguvu ya Mungu kupitia imani ya mtu. Kitu kikubwa ambacho tunapaswa kukaa nacho mbali ni hali ya kumzoelea Mungu au kuwazoelea watu wenye Mungu ndani yao, au watu wenye vipawa au wenye neema fulani. Ukishawazoea ni ngumu sana kupokea. Ndio maana sisi watumishi wa Mungu tunapaswa kuwa makini kuwasaidia watu waweze kupokea kwa kuwekea mipaka, kutokuzoelea. Kuna namna tukifungua mipaka, tukizoeleka sana, ule wakati Mungu anasema na maisha yako, unajua ni matani. Halo, ule wakati Mungu anataka kutenda jambo kupitia mtumishi fulani au mtu fulani, mpendwa fulani, wewe unachukua ni masihara. Lazima tuwe na mipaka. Washirika waweke mipaka kwa watumishi wa Mungu, na watumishi wa Mungu waweke mipaka kwa nani?
Kwa washirika, ili Mungu anaposema, anapozungumza au anapojifunua, jambo husika liweze kumfikia mtu au watu husika. Walimzoea Yesu Kristo kwa sababu walikuwa naye Nazareti. Na Biblia inasema Yesu hakufanya mambo mengi makubwa, hakufanya ishara. Aliweka tu mikono juu ya watu wachache, akawaponya, akaondoka zake. Kwa nini? Kwa sababu mioyo ya watu ilimzoelea, hawakuamini. Walimwona ni fundi seremala. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo mara nyingi alikuwa anawauliza maswali wale ambao walikuwa ni wadhaifu, walikuwa wanataka uponyaji. Sababu kubwa ya msingi, sababu mbili kubwa za msingi. Cha kwanza, jamii ya watu ambao walikuwa wamepooza au wana magonjwa, wana maradhi fulani, ukoma, vipofu, walikuwa wanadharauliwa, wanatengwa na watu. Tuko sawa sawa, eh? Walikuwa hawana kumbatio. Ile huruma ya jamii kwa wagonjwa haikuwepo wakati Yesu Kristo yupo duniani miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo Yesu Kristo anapouliza wataka nikufanye nini? Je, wataka kuponya? Sio kwamba alikuwa hajui kwamba wao ni wadhaifu, wanahitaji uponyaji. Upande wa kwanza alikuwa anajaribu kuwa socialize, kuwafanya wao wajisikie wao ni sehemu ya jamii, kwa sababu watu walikuwa wagonjwa, walikuwa wanafanyaje? Wanatengwa, wanadharauliwa. Jambo la pili, alikuwa anaumba imani kwenye mioyo yao. Alikuwa anaangalia tegemeo lao au tegemezi la mioyo yao lipo kwa Mungu, maana wako matabibu mbalimbali walikuwepo wakati Yesu Kristo yupo katika.